أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaishi katika aya zenye kubabaisha maana yake, ambapo kwa Waislamu wenyewe kalamu zao zimeteleza katika kuzungumza tafsiri aya hizo, na mpaka ndimi vile vile kujikwaa, na maadui wa Kiislamu wakawa wamepata nafasi kwa upande wao, nafasi nzuri ya kuweza kuhujumu upande wa Uislamu kwa mnasaba na Qur'ani. Wakaona kwamba kuna tanaqud katika Qur'ani. Tanaqud yani ni mgongano, maneno ambayo hayaoani. Hapa panasema hivi na halafu kwengine kunasema vingine. Na jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikanusha kwenye Qur'ani kwamba katika maneno yake hamna tanaqud. Pale aliposema katika sura Fussilat, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Maneno haya ya Qur'ani hayaleti tofauti, hayaleti uongo, hayaleti mgongano. Min baini yadaihi, katika maneno ambayo tayari Qur'ani imeyaeleza mbele yake, wala min khalfi, wala kwa yale ambayo yatakuja kutokezea baada yake, nyuma yake. Hayaleti mgongano kwa sababu tanzilu min hakimin hamid, huo ni uteremsho unaotokana na yule ahimidiwaye ambaye ni mwenye hikma kubwa wakati anapotoa tamko lolote lile. Halitoki tamko ikawa limetoka tu ovyo, bali limetoka kwa hikma kubwa, na litabaki tamko hilo kuwa ni miujiza ila an takuma saa. Katika nafasi nyingine Mwenyezi Mungu akaikanushia Qur'ani maneno yake kwamba hamna tanaqud pale aliposema afala yatadabbaruna alquran, basi kwa nini watu hawakai wakazingatia haya maneno ya Qur'ani yalivyo? Walau kana min indi ghairi llahi, na ingelikuwa maneno haya yanatokana na mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, bila ya shaka watu wangekuta ndani ya maneno hayo mna khitilafu nyingi, mgongano ungekuwa mwingi, lakini hawatokuta hivyo. Basi tukiwa tunaishi katika aya nambari 28 na 29, aya mbili za mwisho za sura At-Takwir. Moja 28 inasema liman shaa minkum an yastaqim, baada ya mawaidha makali yaliyotokea nyuma ya kuonyeshwa hali atakayokuwa nayo watu wa motoni na hali atakayokuwa nayo watu wa peponi. Kisha Qur'ani Mwenyezi Mungu anakuja kusema maneno liman shaa, basi kwa atakaye mwenyewe kwa khiari yake, bila ya kutezwa nguvu, bila ya vitisho, imani yake impeleke an yastaqim, asimamishe mipaka ya Mwenyezi Mungu, atekeleze amri na ajitenge mbali na makatazo mwenyewe. Lakini aya ya 29 ambayo ya mwisho sura hiyo ikamalizia wama tashauna, na wala hamtotaka jambo illa an yasha Allahu, isipokuwa pale alipotaka Mwenyezi Mungu Rabbul Alamina, Mola mlezi wa viumbe vyote. Katika nafasi kama hizi wakapata kuona watu kwamba labda watapita kwa wepesi Kukoroga fikra za waumini kwa kuwaonyesha kwamba hii ni tanaqud, huu ni mgongano. Hapa panasemwa liman shaa minkum yastaqim, kuonesha kwamba atakaye ana uwezo kukamata njia iliyonyooka, lakini wakati huo huo wama tashauna, hamtotaka jambo illa an yashaa Allah, isipokuwa pale ambapo ametaka Mwenyezi Mungu Rabbul Alamina, Mola mlezi wa viumbe. Sasa kwa ajili ya kunusuru imani za waumini zisiyumbishwe kwa vijineno vya kipuuzi puuzi, vijineno vya kishetani. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikuna. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Al-An'am, wa inna shayatina, hakika mashetani wa kijini na kibinadamu, la yuhuna ila awliyaihim, wanafunuliana wahi, wanapelekeana wahi, ila awliyaihim, kuwapelekea vipenzi vyao, liyujadilukum, ili washindane na nyinyi, wakutieni hoja, waonyeshe kwenye Qur'ani kuna kasoro. Wa in ata'tumuhum, na kama mtawatii hao muwafate, mkubaliane nao fikra zao, innakum la mushrikuna, hakika na nyinyi Waislamu mtakuwa moja kwa moja ni washirikina vile vile. Muwakatalie, mwende katika taaluma. Na hayo mambo kwa hakika hutoweza kuyabaini hivi hivi tu, lakini uzame katika taaluma, imma uwe mwanachuoni hasa, au angalau mtafutaji wa ilmu, au angalau mwenye kusikiliza watu wanaposema. La, kama utashughulika na dunia yako, kwa hakika vijineno kama hivi vinaweza kabisa kukusambaratisha katika dini yako. Mwisho ukatoa uamuzi kwamba hata nikiswali upuuzi mtupu bwana we, wama tashauna, wala hamtutaka jambo bwana. Inasema kwenye Qur'ani wazi wazi, illa an yasha Allahu, ila Mwenyezi Mungu atake. Hata nikisali vipi, kama Mwenyezi Mungu hataki, siingii peponi. Kwa hakika habari hii haiko hivyo, yataka ufafanuzi. Ni pahala gani liman shaa minkum an yastaqim, ni kwa mambo gani Mwenyezi Mungu anakupa wewe amri kwamba kama unataka mwenyewe kwa hiari yako tekeleza amri. Ni mambo gani hayo ambayo wewe una uhuru nayo, na uhuru huo hukuambiwa tufanya tu, isipokuwa umeambiwa baada ya kupewa hawasi zote za kukuongoza. Masikio yapo, macho yapo, pua tayari inanusa harufu, na ulimi vile vile unaonja ladha chungu, kali, tamu. Pamoja na hawasi hizi kuna chombo maalum cha kupimia cha akili, na moyo unafanya kazi sawa sawa. Hapo ndipo ilipokuja kwamba sasa chagua njia ya uongofu au upotofu. Na pamoja na hayo hukuachiliwa utumie hawasi peke yake. Mitume, nendeni kawafahamisheni waja wangu, teremkeni na ilmu nakupeni, kawafahamisheni kwa ilmu na dalili. Hiyo ndiyo habari yenyewe ilivyo. Hapo ndiyo mtu tena kapewa uwanja atumie uhuru wake aliopewa. Kiumbe huyu binadamu na jini ndiyo kapewa uhuru huo, viumbe wengine hawakupewa uhuru huo, na tunawaona, tunawafuga mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo, tunawaona hayawani halipo hazi zao, hawana uhuru kwa hakika wa kuchagua namna ya kujiongoza au kujichagulia upotofu. Wao ni wanyama hayawani, akili hazifanyi kazi, hawana kipimo, hawana mazingatio, hawana lolote isipokuwa ni unyama. Unyama ndio unaofanya upitishe maisha yao. Unyama ni unyama, hakuna kuvaa nguo, hakuna kuchagua chakula kizuri, hakuna kupika, hakuna kuchagua pa kulala, mpaka afanyiwe. Labda atokee mtu kumfuga mnyama, amhangaikie, amtengenezee banda la kumweka asipate mvua, amtengenezee hichi, amvurugie hichi, kio chakula kizuri zaidi. Labda binadamu mwenye akili amfanyie hayo. Na kama Mwenyezi Mungu angetaka, angeziondosha Mwenyezi Mungu vile vile kwetu sisi zile hawasi alizotupa, na angeondosha vile vile matakwa tulionayo ya khiari, akatufanya kama wanyama tukawa na khiari, na wakati huo tusingelaumiwa tena kwa maovu tunayoyafanya, tungekuwa ni hayawani tu. Maana hayawani halaumiwi kwa maovu anayoyafanya, hana akili ya kupima. Kwa hivyo sawasawa na aya hizi mbili za sura Takwir 28 na 29 wametolea hoja wabatilifu wa Qur'ani kama aya nyingine, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Muhammad sema kuambia watu, sisi halitatupata jambo ila lile ambalo Mwenyezi Mungu Mola wetu ameliandika. Wakasema kwamba mnaona hapa inaambiwa Mwenyezi Mungu ameandika mambo yote yanayofika watu, Mwenyezi Mungu ameandika. Halafu imekuja kusema tena kwenye Qur'ani maneno kubabaisha, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi mazuri ambayo watu wanayo mpaka wao wenyewe wabadilishe. Huku Mwenyezi Mungu ameandika, huku wao wenyewe watu wabadilishe. Vipi mambo haya? Tukatoa ufafanuzi kwa kiasi katika darasa zilizopita kuhusu aya mbili hizo, na tutaondokea hapo hapo kwenye aya kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ili kuweka wazi mambo haya yafahamike kwa kila Muislamu, ili asijekayumbishwa akili yake na imani yake na vijineno vya kipuuzi hivi vyenye kumtoa mtu kwenye imani yake na akaondoka duniani katika hali mbaya. Iliposema kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema Muhammadi, halitatupata jambo sisi ila lile ambalo Mwenyezi Mungu Mola wetu ameliandika. Lianna alladhi yamliku al-ajala huwa man? Huwa Allah. Hapo ni katika uwanja wa mambo ya ajali. Alomiliki ajali, matokeo ya ghafla ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Binadamu hanalo jambo hilo, hana uhuru nalo, hana habari leo atafikwa na nini, hana habari, na kama angejua asingelikwenda. Alladhi yamliku almamata huwa Allahu, mwenye kumiliki mauti hasa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hiyo ndiyo habari ya lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Alladhi awjadana min aladami huwa Allahu, aliyetuweka sisi kuwa ni viumbe binadamu akatupatisha kutoka pahala ambapo hakuna uhai ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna aliyokuwa akijua kwamba atakuwa hivyo, wala atakuwa kazaliwa na nani na wazee wake ni nani, hakuna aliyokuwa akijua. Ameshtukia hivyo ndivyo anavyojiona. Alladhi yamliku rizqana huwa Allahu. Na hii kullan yusibana pia inaingia katika mambo ya arzaki vile vile. Arzaki ni mipango ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga, ila wajibu wako binadamu kuzifata sababu, na akitaka Mwenyezi Mungu atakupa, asipotaka hakupi. Wewe wajibu wako ni kufuata sababu, tumia hawasi ulizopewa. Sababu za kutafuta riziki ni wajibu ufanye, na Mwenyezi Mungu akitaka atakupa, ataki basi. Sio kwa sababu unazipata sababu ndio utapata tu, la hasha, atake Mwenyezi Mungu vile vile. Walidhalika fa innal insana, na kwa ajili hiyo basi hakika mwanadamu musayyarun, ni mwenye kupelekwa fi ma la ya'lamu, katika mambo ambayo hayajui anapelekwa. Kwa mfano, innaka qabla an tujada ila dunya, hakika wewe kabla ya kuwekwa katika dunia hii, lam takun ta'lam, hukuwa ukitambua mata tujadu, ni lini utawekwa hapa, hukuwa ukijua hivyo. Fa anta musayyarun, basi wewe ni mwenye kupelekwa tu fi ijadika, ni katika kule kuweko kwako, min alami aladami, kutoka katika ulimwengu wa hakuna roho, ila alami alhayati, mpaka kufika katika ulimwengu wa uhai. Wa fi hadha yaqulu alqail, tukasema katika darasa iliyopita nyuma, katika habari hii ndiyo msemaji anasema lubistu thiyaba alaishi, nimevishwa nguo za uhai za maisha, lam ustashar, wala sikushauriwa, nimejishtukia nguo za uhai nazo tu, nimejishtukia hivi ndivyo nilivyo, ninahuika na nafahamu, najiona, na baadaye napata akili, natambua huyu baba yangu, huyu mama yangu, huyu mjomba yangu, huyu ami yangu, huyu mama yangu mdogo, natambua hivyo. Lakini sikushauriwa kwamba tunakupeleka duniani, tutachagua wazee wako wamtaka nani wewe, sikushauriwa. Wa fi hadha yaqulu Ali ibn Abi Talib, na katika habari hii ndiyo maana anasema Ali ibn Abi Talib lilhabib almustafa, kumjibu bwana mtume, indama qala lahu an-nabi, Sayyidina Ali katoa jawabu nzito wakati bwana mtume alipomwambia istashir abaka Ali, wataka kusali kama tunavyosali mimi na mke wangu Bibi Khadija. Nakwambia hii ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amenituma na mimi ni mtume, na hii ni swala. Maana Ali aliuliza mwafanya nini? Naona tangu jana leo ya tatu mkiingia hapa na kuoneni mnainama na kuinuka na kusujudu, mnafanya nini? Bwana mtume akamwambia hii ni swala, tunaswali, tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hana mshirika, Na haya yote unayoyaona Makuresho na yabudia Alkaaba ni masanamu, si waungu. Mungu ni huyu tunamwabudu sisi. Sayyidina Ali akamwambia, basi na mimi nataka nifanye ibada hiyo, maana sikufahamu mimi tokea kunilea kwako Muhammad kwamba unanipeleka katika upotofu, nataka nifanye na mimi unalofanya wewe. Mtume akamwambia, istashir abaka, kamtake shauri baba yako kwanza, kabla an taslim ya Ali, kabla kusilimu Ali. Akaondoka kidogo Ali akazunguka zunguka, wajaa Aliyun, akaja Sayyidina Ali kwa Mtume, na alipofika tu fa'aradha, akapuuzilia mbali anil istishara, jambo la kumtaka shauri baba yake, kaona halina maana, alihitaji. Wa a'lana kalimat alislami, mbele ya Mtume alipofika akatamka tu waziwazi tamko la Uislamu, fi majlisi alhabibi Mustafa, katika kikao cha mwenyewe bwana Mtume. Faqala lahu alhabibu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu akamuuliza, unatamka shahada ya kuingia katika dini hii, nimekwambia kamtaka shauri baba yako, mbona hukunijulisha kama kakubali ukakataa? Hal istasharta abaka ya Ali, umemtaka shauri baba yako ewe Ali? Qala lahu Sayyidina Ali akajibu, la ya Rasulullah, sikumtaka shauri. Qala lahu an-nabiyyu falima, Mtume akamuuliza kwa nini? Naam. Qala lahu Sayyidina Ali akajibu, lianna Allah, sikumtaka shauri ndiyo kwa jambo hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu naona lamma arada an yakhlukani, wakati alipotaka kuniumba mimi, lam yastashir abi, hakumtaka shauri hata baba yangu kwamba unasemaje, nitakupa mtoto aitwaye Ali, utampenda, uko tayari? Hakumtaka shauri baba yangu, bali alimruzuku tu kwamba mimi niwe mwanawe. Fakadhalika ana, na hivyo hivyo mimi kwa jambo hili, adkhulu dina Allahi, naingia dini ya Mwenyezi Mungu, duna an astashira abi, bila ya kumtaka shauri baba yangu. Kwa hivyo tukirudi katika aya mbili ambazo wamezikamata wabatilifu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, pamoja na ile nyingine inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wanaambiwa waziwazi innal ayataini, hakika aya mbili hizo, laisa bainahuma tanaqud, hakuna baina yake mgongano wowote, liannahuma min kalamillah, kwa sababu aya mbili hizo ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Walau kana min indi ghairi llahi, na hayo maneno ya Mwenyezi Mungu ingelikuwa yanatokana na mwingine sio kwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, bila shaka viumbe wangekuta ndani yake ikhtilafu nyingi sana. Kwa hivyo kaburat kalima, ni ukubwa ulioje wa uovu wa tamko lao, takhruju min afwahihim, unaotoka katika vinywa vyao, in yaquluna illa kadhiba, hakuna walisemalo ila ni uongo. Hamna tanaqud kwenye Qur'ani. Maskini vijana wa Kiislamu hivi sasa wanachukuliwa na kupewa pesa mbili tatu kwenda kufundishwa tanaqud ndani ya Qur'ani ili wafanye mjadala na vijana wengine wa Kiislamu wawaangushe. Ni katika njia moja ya kuangusha dini vile vile, imeonekana vile vile hiyo. Na maskini wanaofanya kazi hiyo ni pango pakavu, hamna kitu, hakuondokea kusoma, hakuondokea chochote, hamna kitu, muflis. Na kama kapitia katika nyanja hizo, kapitia kwenye babu majaa safina nini nini nini, fikhi haiwezi kabisa kukutosheleza katika mambo ya tauhidi. Itakujulisha baadhi ya mambo tu, na hayo baadhi ya mambo haitakujulisha ile ya Mtume hasa, itakuwa ni mwanachuoni kaelezea kwa kiasi cha ilmu yake, kaelezea kafika hapo. Lakini utakapofikia hasa kwenye tauhidi, ukamsoma Mwenyezi Mungu, ukaijua dini barabara, kwa hakika ni kwenye Qur'ani al-Karim na katika mafunzo ya Mtume, humo ndimo utamuogelea kabisa kabisa, ukafika pahala madhubuti mno. Isma ya hadha, sasa tega sikio ufahamishwe, ewe unaona kwamba kuna tanaqud baina aya mbili. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Maneno haya hadhihi fi umurin, aya hii inazungumzia katika mambo lam natluu ala ilmi alghaibi fiha, sisi hatukuchungulia tukatambua katika mambo ya ghaibu ndani yake. Ijaduna min aladami, kule kuwepo kwetu sisi kutoka pahala ambapo hapana uhai. Arzaquna, kuhusu fani ya riziki zetu. Wama tadri nafsun, na hakuna nafsi ambayo inajua Madha taksibu ghada, nini itachuma kesho. Wama tadri nafsun, na wala hakuna nafsi ambayo itajua bi ayi ardhin tamut, kwenye upande gani wa ardhi itakufia. Kila mmoja yumo anakwenda anaishi tu. Malakul mauti hatumfahamu miadi aliyopewa na saa aliyopewa hatuifahamu. Kila mmoja anajitahidi anakwenda akirudi, pengine mwingine kaangukia kaandikiwa saa yake ni barabarani, mwingine baharini, mwingine kitandani na mwingine kwenye msala wake. Alimuradi kila mmoja ajitambui. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya ndiyo mambo ambayo lan yusibana, halitatupata jambo sisi katika mambo hayo, illa ma kataba Allahu lana. Fahamu kwamba ni kitu ambacho kimeandikwa na hakifutiki. Inna hadhihi al-umur, hakika mambo namna haya, kullaha, yote, umurun lam natlu alaiha, ni mambo ambayo sisi hatukuyatambua kuyaona, fi ilmi llahi, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu. Fanahnu musayyaruna, basi sisi sote ni wenye kupelekwa tu, tunakwenda, kila mmoja anafuata makdari yalivyo, fiha, ndani ya mambo hayo. Amma qauluhu ta'ala, ama tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hageuzi neema ambayo watu wanayo, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wageuze yale ambayo wanayo nafsi zao. Fahadhihi umurun, haya kwa hakika ni mambo mengine, siyo yale ya riziki na ajali na mauti, siyo yale. Pana tofauti kubwa baina ya mashariki na magharibi. Fahadhihi umurun, haya ni mambo ambayo manahana fiha alkasba, Mwenyezi Mungu ametutunukia ndani yake kuchuma sisi wenyewe tufanye. Katutunukia na zana katupa na akili katupa, katuachia huru. Wal ikhtiyara, ametupa khiyari kabisa la kuchagua lolote tutakalo. Kwa hakika la yughayyiru halana, hakuna kitu kitakachogeuza hali zetu kama zitakuwa ni nzuri. Kwa mfano, hakuna kitu kitakachoweza kugeuza hali zetu minadhiki, na kama zitakuwa mbaya, kwa mfano kutoka kwenye dhiki, walfakri, na kutoka katika ufakiri, wa shiddati, na kutoka kwenye shida, ila rakhai, kutupeleka kwenye raha, walyusri, na wepesi. Hakuna lolote ambalo litugeuza illa idha ghayyarna ma bi anfusina, isipokuwa pale tutapogeuza mabaya yaliyomo katika nafsi zetu, ama hapo ndipo ataondoka hayo. Hivi Mwenyezi Mungu ameweka kawaida maalum hiyo, kuondoka kwa dhiki ya mtu, kuondoka kwa shida ya mtu, kuondoka kwa mazito ya mtu, yategemea namna gani yuko tayari yeye kujibadilisha mwenyewe. Akitengenea Mwenyezi Mungu atamtengenezea, akiharibika Mwenyezi Mungu atamharibia vile vile. Na hayo watu ndio tunaishi nayo, tunayaona sample kwa sample ya mambo, kuanzia mtu peke yake individual na mpaka katika jamii ya watu ya pamoja. Wakishakuwa wamebadilisha nyoyo zao, wamebadilisha nia zao, utaona Mwenyezi Mungu anaharibia yao vile vile. Akibadilika mtu roho yake, kabadilika sifa zake, basi Mwenyezi Mungu anamharibia vile vile lake vile vile. Ghayyarna alkadhiba, tukitaka tubadilishe sisi, tumebadilisha uongo ila sidqin, tumekwenda kwenye ukweli. Ghayyarna alkhiyanata, iwe tumebadilisha katika jambo la khiana ila amanatin, tumekwenda kwenye lile ambalo ni kinyume chake la uaminifu. Wa ghayyarna nifaqa, na ikiwa tutabadilisha unafiki tukenda kwenye kinyume chake ila ikhlasin, kwenye ukweli, utakasifu wa nafsi. Wa ghayyarna alghusha, na tubadilishe kwenye ghush, kumdanganya mtu katika bidhaa, katika biashara, ukamwekea majani chini mengi, lakini juu ukampambia makaa makubwa makubwa au machungwa au embe, ilhali ya kuwa umemdanganya. Ikiwa tutabadilisha kwenye ghush ila nasihatin, tukenda kwenye nasaha njema kabisa, kila mmoja akawa na mnasihi mwenziwe. Hadhihi nastati'u, kwa kufanya hivi basi ndo tutaweza an naf'alaha, na mambo haya tuna uwezo kabisa wa kuyafanya, Mwenyezi Mungu ametupa. Tukiyafanya hayo basi tutatoka min halin ila halin, kutoka kwenye hali fulani na kwenda kwenye hali nyingine. Falaisa baina alayataini tanaqud, basi hakuna katika aya mbili mgongano wowote.
Usioweza kufahamika. Hata mtu hapo aonyeshe dalili ya kwamba Qur'ani haina maana, inaonesha tanakudhi, na mtu akubali nafsi yake aone kwamba kumbe hata nikiswali vipi upuuzi mtupu. Wama tashauna illa an yasha Allahu. Wama tashauna ni mambo gani? Na kule katika liman shaa minkum ayastaqima ni mambo gani? Ni baina ya mashariki na magharibi, mambo yenyewe mbali mbali, wala haitokuwa kabisa kuna upuuzi wa maneno wa kusemwa na msemaji wenyewe mfikirie ni nani basi anasema. Iwe hapa kasema liman shaa minkum yastaqim, halafu wakati huo huo hajabadilisha, nimesahau wama tashauna. Haya ma tashauna ni mambo mengine kabisa, na kule katika liman shaa minkum an yastaqima ni katika bahari nyingine kabisa. Hadhihi umurun allati la na'lamuha, qul lan yusibana ni katika mambo ambayo sisi hatuyatambui. Na inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ni katika mambo ambayo tunayatambua. Al-umuru allati na'lamuha wa natluu alaiha, na tunaweza kabisa kuyachomozea tukayatambua kabla ya kutokea kwake, tukayatambua. Mtu akizini atapata hivi, mtu akilewa atapata, tunajua kabisa. Na faida ya wivi mwisho wake inakuwa kufa jela au hata mkono kukatwa au kupigwa na watu vile vile wenye hasira, inajulikana wazi wazi. Na tena mtu yuko huru, fanya, hakulazimishwa, hakutiwa kamba, si kama makdari, kadari ya Mwenyezi Mungu inamsukuma kule, la, ni katika mambo ambayo yuko kwenye khiari yake binadamu. Isma'u ya ma'ashara almuslimina, tegeni masikio kwa ukamilifu enyi makundi ya waumini kuifahamu kadhia hii vilivyo sasa. Innal imama Ja'far as-Sadiq rahimahullahu, Imamu Ja'far as-Sadiq Mwenyezi Mungu amrehemu, wa huwa yaruddu ala mithli hadhihi al-iftirai, akiwa anarejesha jawabu. Mambo haya yameanza zamani mno, sio kama vitu hivi wanafanya sasa hivi watu wa magharibi sasa hivi, la, ni katika mambo yameonekana kwamba yanaweza kukoroga imani za watu zamani sana. Tena wakiendewa maulama wakubwa wakubwa, wako miongoni mwao wanaoteleza kalamu zao, wanaojikwaa ndimi zao, kwa sababu hawakuingia katika bahari ya tauhidi sana. Wamesoma mambo ya kifikifiki na bahari nyingine nyingine za kina hau na hau, hawakuingia katika fani ya Qur'ani ya kumjua Mwenyezi Mungu vilivyo. Kwa hivyo mwanavyoni wengi huwa wanaanguka wanapopigwa masuala kama haya, ikiwa maskulini, kwenye mauniversity, kwa kile kidogo mtu anashangaa, mwisho wake anahamaki. Mwalimu wa Kiislamu anakwenda kwenye hamaki ya kwamba mimi nakwambia mata shauna ndio hivyo hivyo tu, ndio hivyo hivyo tu, hiyo ndio imani, mtu atakiwa amini hivyo hivyo tu. Hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka kuaminiwa isipokuwa lina sababu yake na hikma yake, na nataka lisomewe kwa nini ikawa hivyo. Hata yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hakuweka aaminiwe hivi hivi tu, kaweka kwa dalili yake kwamba mimi ninajiita hivyo na ninataka niabudiwe peke yangu kwa sababu kadha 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 kadha, mpaka utosheke, alafu ingia kwenye ibada. Usijipeleke tu hivi hivi kawa haya watu wote wanafanya na mimi nafanya mtaani vile vile. Uwe na hoja ndani ya moyo wako unaomwabudia, hasa amestahiki kupewa ibada hiyo, kafanya nini? Kwa hivyo alipokuwa anarejesha maneno kama haya Imam Jaafar Sadiq juu ya mfano wa uzushi kama huu, wakati lilipokwenda suala kwake limekwenda kama hivi: ya Imam, tunataka tukuulize kidogo, hawa ni wachokozi, hao ni watu ambao shuyuiyuna, ni makomunisti kwa hakika, wanataka kumwangusha imamu mbele ya wanafunzi, wamejaa tele. Na mahala mwingine mkitumika Madina msikitini, hasa kwenye msikiti wa Mtume, tuna suala zito tutakuuliza. Akamwambia tayib, uliza. Muulizaji anasema, idha kana Allahu kataba alaina falima yuhasibuna, itapokuwa Mwenyezi Mungu ametuandikia sisi kila kitu tunachofanya duniani, na hayo inaambiwa mtu kaandikiwa mambo yake toka alipokuwa tumboni kwa mama yake katika siku 120. Kenda malaika kule kaandika riziki yake, maji yake, muda wake, nini na nini. Ikiwa yeye shaqiyun am saidun, mwema au mbaya, tayari mambo yameshajulikana.
Sasa kama kaandika kila kitu, falima yuhasibuna, mbona anatuhisabu tena baadaye kututia motoni na kutuuliza mambo kayafanya mwenyewe, kaandika mwenyewe, tena hii kuhisabu nini maana yake? Fayaqulu Imamu Jaafar Sadiq akatoa jawabu fi kalimatin, katika maneno adaku min mizani dhahab, yamekuwa ni mazito katika maana kuliko hata thamani ya mezani ya kupimia dhahabu. Uzito wake ni mkubwa mno, falsafa yake ni kubwa mno. Kushindwa kwa makafiri kulikuwa ni kushindwa kwa fedheha kubwa mno, wasiweze tena kukaa kwenye ukumbi na wasiweze kutoka kauli yoyote. Miongoni mwao waliporomoka pale pale na kusilimu. Yakulu, anasema Jaafar, mwaniuliza idha kana Allahu kataba alaina falima yuhasibuna, nitakujibuni kuna mambo ambayo sisi binadamu musayaruna, tunapelekwa tu tukitaka tusitake, hilo jambo lipo, lakini sio kila jambo la. Na kuna mambo ambayo nahnu mukhayyaruna, sisi ni wenye kukhiarishwa, tunatenda kwa khiari, kwa kuchagua, kwa kupenda hasa mtu. Na vyombo vilivyopewa ni miguu, mikono na kila kitu, ni miguu hiyo hiyo unaweza kuingilia pahala ukafanya fiski yako, ni miguu hiyo hiyo unaweza kabisa kabisa kuingilia msikitini ukaswali ukasoma Qur'ani, ni hiyo hiyo. Ni mkono huo huo unaoibia, unaonyang'anyia, unaoulia, ni mkono huo huo kabisa unaweza ukafanyia kazi zako na kupata riziki ya halali na ukamtii Mwenyezi Mungu, ni mkono huo huo. Si kama mkono huo umelazimishwa upande mmoja tu, kwenye kuua tu, kwenye kuiba tu, ikawa upande huu hauna nafasi hiyo, la. Si kama miguu hiyo imelazimishwa kwa nguvu, ikitaka isitake, iende katika mambo ya ulevi tu kwenye baa, iende kwenye madanguro tu, huku kwenye mambo ya msikitini, kwenye khairati haina nafasi. Haikuwa hivyo. Unakwenda kwa kuchagua, kwa kupenda, na uhuru unao na zana unazo wazitumia, ni miguu hiyo hiyo. Anasema Jaafar, arada Allahu bina ashiyaa. Ufafanuzi ni huu: Mwenyezi Mungu kwa hakika ametaka kwetu sisi mambo. Katumia tamko la bina kwa Kiarabu, kutupa sisi mambo. Wa arada minna ashiyaa, na akataka kutoka kwetu sisi mambo yatoke vile vile. Iko tofauti kwa lugha ya Kiarabu baina ya bina na minna. Arada bina, katutakia sisi tuwe nayo mambo, wa arada minna, na akataka kutoka kwetu sisi yatoke mambo. Huu ndio ufafanuzi ambao utaweza kuufahamu katika aya mbili za mwisho za sura ambayo tunaishi nayo Takwir. Moja, liman shaa minkum an yastaqim. Ni mambo gani hayo? Liman shaa minkum yastaqim, arada Allahu minna. Hayo ni katika mambo ambayo kataka Mwenyezi Mungu kwetu sisi yafanyike. Khalafu wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Mambo gani hayo? Arada Allahu bina. Hayo kwa hakika ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu kaamua tu mwenyewe kutupa sisi. Akaendelea kutoa ufafanuzi kama hapo hapajatosha. Na watu wametoa macho sasa. Ilikuwa haifahamiki hivyo kumbe. Tena mpaka kwa baadhi ya wanavyuoni wa Kiislamu hawajafahamu hivyo. Ikiwa jambo hili halikutosha kuingia akilini, akawaongezea jingine. Akawaambia dalili yake, fa akhfa ma arada bina. Basi Mwenyezi Mungu akayaficha yale mambo ambayo ametutunukia tuwe nayo tu bila ya kutuuliza, bila ya kujua, akayaficha, hatuyajui hayo. Ajali kaificha, huijui. Mauti kayaficha, huyajui. Alimuradi kuja kwako duniani Mwenyezi Mungu amekuficha, hukukujua. Akhfa ma arada bina, ameyaficha aliyotaka Mwenyezi Mungu kututunukia tuwe nayo. Lakini wa adhhara ma arada minna, akayadhihirisha wazi wazi yale mambo ambayo kataka kwetu sisi yafanyike, wazi wazi akayadhihirisha. Halafu ni sisi wenyewe fahtajajna bima arada bina, ati twajaribu kutia hoja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu, fahtajajna bima arada bina, twajaribu kutia hoja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, twatia hoja kwa mambo yale. Kwa nini kaa hivi? Kwa nini kaa hivi? Kwa nini kaa hivi? Nimeandikiwa hivi. Watarakna ma arada minna, Halafu sisi wenyewe tunayaachilia mbali yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwetu sisi yatoke yatuwe nayo. Yale tumeyaacha, halafu tumeachilia mbali, tunatia hoja huku. Al-umuru allati aradaha Allahu minna, mambo ambayo Mwenyezi Mungu arada Allahu bina, kataka kwetu sisi vile ametupa tuwe nayo. Lam yutli ahadan alaiha, hakumjulisha yoyote, kaficha nayo mwenyewe tu. Kwa mfano, ijaduna min al-adami, kutupatisha sisi kuwepo hapa duniani kutoka pahala ambapo hapana uhai, hilo jambo hakumpa mtu habari yote. Arzakuna, na hata katika mipango ya riziki yetu kwa hakika hakuna mtu anayejua mambo yataamka vipi kesho, hakuna mtu anayejua. Atapiga hodi nani nyumbani kwake amletee kite, hakuna mtu anayejua. Na ingawa pesa zake mfukoni anazo, hana hakika kwamba ni kweli ataamka salama, ende marikiti anunue, afike mpaka kula, hajui. Zinaweza pesa zile kutokezewa na jambo la ghafla zisende kwenye kiteweo usiku huu huu. Kaficha Mwenyezi Mungu katika riziki vile vile. Maradhuna, hata maradhi yetu vile vile Mwenyezi Mungu ameyaficha. Hakuna mtu anayejua usiku huu kama atapata flu, kama atapata kitu gani, hakuna anayejua. Atashtukia hayo mambo yametokezea ghafla. Mautuna, mauti yetu vile vile Mwenyezi Mungu ameyaficha. Atashtukia mtu kenda kulala usingizini hakuamka tena, mwingine kaaga anaenda kuswali hakurudi tena, mwingine hivi, mwingine hivi. Ba'thuna, na hata kufufuliwa kwetu vile vile miadi yake Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndio anajua siri hiyo, anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Hadhihi umurun, haya ni mambo ambayo arada Allahu bina, kataka Mwenyezi Mungu kwetu sisi kutupatia tuwe nayo tu basi, na wala hatulaumu kwa mambo hayo Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukafa saa hizi? Kwa nini ukaumwa ugonjwa huu wewe? Labda hiyo umesababisha wewe mwenyewe kwa kutumia vitu vya kukuvunjia uhai, hapo kweli Mwenyezi Mungu atakuchaji. Lakini kama amekuja tu hivi ghafla, basi kwake hulaumiwi na wala hutoulizwa kwa nini wazee wako wakawa ni hawa, kwa nini ukachagua wewe familia hii. Hutoulizwa hayo mambo, Mwenyezi Mungu kaifanya mwenyewe. Al-umuru allati arada Allahu minna, na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka kutoka kwetu sisi tuyafanye. Fi'l alkhairati, fanya mambo mema, wa tarka almunkarati, na kuacha mambo mabaya. Kwa mfano, salli wa zaki, swali utoe zaka, huji, nenda kahiji. Kun sadikan, kuwa mkweli usiwe muongo, uwezo wako unao. Kun aminan, kuwa mwaminifu usiwe khiana. Adhharaha lana, haya mambo Mwenyezi Mungu hakuyaficha, ameadhirisha waziwazi kwa kutuambia hasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fatarakna ma arada Allahu minna, ati sisi wenyewe tumewachilia mbali yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tuyafanye. Wahtajajna bima arada bina, twaendelea kutia hoja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tu sisi kuwa nayo. Twaona kwamba wama tashauna, tunataka tuihusishe iwe mpaka katika mambo yetu sisi wenyewe tunayoyafanya kwa khiari zetu, kuzini kwetu, kulewa kwetu, kusema uongo kwetu, tunataka kutumbukiza iwe katika wama tashauna illa an yasha Allah. Wapi haingii uovu unaofanya biaklika, kwa akili yako, wa bima bayanat laka alkutub, na kwa kuwa vitabu vimekubainishia waziwazi na mitume wamesema. Na uovu unaofanya kwa kuujua, haitokezei bahati nasibu, bahati mbaya, unaofanya kwa kuupanga na kuuelewa na kuujua hasa kwamba sasa ninafanya vibaya. Hata pako pahala kama mtume hakufika. Wa nafsin wama sawaha, Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa nafsi na vile Mwenyezi Mungu alivyoiumba sawa sawa. Fa alhamaha fujuraha, akaipelekea ilham ya kujua ovu lake, wa taqwaha, na uchamungu wake. Na iwe mtu akupelekewa mtume hajui dini, hakusikia chochote, anaishi majangwani, hana ustaarabu, lakini kapewa kitu cha kumsaidia kuweza kujua baya lake na jema lake. Mkute Bedui, mkute Masai, mkute yoyote Red Indian yuko huko maporini, anafahamu kwamba sasa ninaiba ng'ombe wa watu, na kwa hivyo anakwenda kivita, anakwenda na silaha, anachukua ng'ombe, si kama anachukua miliki yake, hapana, anachukua naiba na anakimbia, na amekwenda kisilaha, wakitokezea wenyewe wapambane, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa ilham ya kujua kwamba sasa ninafanya vibaya. Hata mtume hakwenda kuonana naye.
Aliyosimulia Jundab ibn Junada Abu Dharr al-Ghifari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima yarwi an rabbihi azza wa jalla, katika yale ambayo anayasimulia kutoka kwa Mola wake, yani hadithi al-Qudusi al-Jalil. Hadithi refu kabisa imeanzia ya bani adama inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu. Imeanzia hapo hadithi, lakini mwisho kabisa inamalizia maneno haya yafuatayo ambayo yanaingia kwenye maudhui yetu. Mwenyezi Mungu anasema hadhihi a'malukum uhsiha lakum, au innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika vitendo vyenu mnavyofanya vizuri na vibaya, mimi kwa hakika ninavihifadhi ninavidhibiti kwa ajili yenu, nikuonyesheni nikulipeni. Faman wajada khairan, basi atakayekuja kukuta kuna kheri katika amali zake, mema akafanya, kwa hakika pamoja na furaha atakayokuwa nayo, falyahmadillaha, amshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo alompa mema hayo, ndo alomuumba, akampa akili, akamfanya kwamba ni binadamu, hakumfanya hayawani, akamkamilishia hawasi zote, akampelekea mitume, akateremsha na ilmu katika vitabu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ndo aloongoza binadamu, hakuna moja alolifanya. Kwa hivyo akiyakuta mema kayafanya, basi falyahmadillah, moja kwa moja amshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza, akamuongoza yeye. Alikuwa binadamu hajui kusi la kaskazi, kazaliwa hajui kitu. Mwenyezi Mungu anatuambia huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, amekutoweni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote, lakini baadaye mkajishtukia mnafahamu, kwa sababu mna vyombo maalum, mna macho, mna masikio, mna nyoyo, mna akili, ili mpate kutumia vyombo hivyo katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa faman wajada khairan, atakayekuta khairi, falyahmadillaha, amshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa upande wa pili, waman wajada ghaira dhalik, Mwenyezi Mungu anaitumia intidam ya kuzungumza, hasemi kwamba waman wajada sharran, hata shari ya kutaja, anasema waman wajada ghaira dhalika, na atakayekuta mengine yasiyokuwa hayo mema anajua mwenyewe aliyofanya. Ama kwa hakika fala yalumanna, asilaumu chochote, asimlaumu yoyote, asimpelekee Mwenyezi Mungu ndiye aliyotaka hayo. Fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake ndo mbaya, yeye mwenyewe kafanya hayo. Ni katika mambo ambayo arada Allahu minna. Ama katika arada Allahu bina, hulaumiwi kuwa mfupi, hulaumiwi kuwa wewe ni mwekundu mweupe sana, hulaumiwi kwa nini kwa mwanamke, kwa nini kwa mwanamume, hulaumiwi. Ni katika mambo ambayo arada Allahu bina, lakini lawama iko katika utakayoyatenda, una khiari nayo manake. Na pale paliposemwa katika hadithi nabawi ni kweli kabisa, imekuja sahihi. Mtume aliposema ya kwamba atafanya mambo mema mtu hii hata iwe baina yake yeye na kuingia peponi kama nyanda moja tu imebakia hivi, kisha ikiwa yeye kadari imemtaja imemzungumza kwamba ni muovu shakiyun, kabla ya kuingia peponi, karibu ya kufa, atatoka katika mema ule mema yale, ataingia kama mabaya na ataingia motoni. Na mwingine upande wa pili atafanya mambo mabaya wii mpaka iwe karibu ya yeye na kuingia motoni kama kiasi cha shubiri moja tu, lakini kama qadar inamtambua yeye kwamba ni mtu mwema, basi ataacha ubaya ule karibu na kufa na atafanya mema kwa kasi kubwa na ataingia peponi. Hii kwa hakika isimbabaishe mtu ikaona kwamba naam inalingana na ile wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa hakika hapa pameingia fani ya ilmu lghaibi. Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua ghaibu. Atakuwaje awe Mungu huyo anaodai kuabudiwa peke yake asimjue kiumbe wake aliyemuumba mwenyewe? Kwa nini asimjue? Anamjua.
Na ndiyo maana ameweka kalamu kwa yale atakayoyafanya. Anajua atafanya nini, lakini hakumlazimisha, amempa khiari. Ila yeye hataki kwamba ayafanye yale. Ndiyo maana akampa nafasi ya toba, akampa nafasi asimuue upesi, asimfishe roho yake wakati ule anafanya uovu wake. Amempa nafasi ya kuhuika sana, amempa nafasi pindi akirejea kwake atamsamehe. Mwisho amemwekea nafasi ya kumbadilishia madhambi aliyoyafanya, kumpa thawabu. Mwisho kampa nafasi jambo jema mmoja akilifanya thawabu mara 10, na hicho ni kiwango cha chini kabisa. Ama ubaya akiufanya hakuna kulipwa ila ule ule ubaya mmoja tu. Maana yake nini hayo yote? Mwenyezi Mungu ni mwongoaji, anawapendelea kheri waja wake, anawaonea huruma sana. Kwa hivyo ilmu ya Mwenyezi Mungu lazima itangulie mwanzo kujua. Mzazi anajua, ingawa hana 100 juu ya 100, lakini anahisi kwamba mwanangu huyu atakuwa mcha Mungu, mwanangu huyu anaondokea hivi, huyu bila shaka hodari sana, akili yake ina kechi vizuri sana, skuli itakuwa hodari, anamtambua pema pema mwanawe. Na mwingine anaanza kumuona khabithi khabithi, anaanza kusikitika, da, hapa pana mambo makubwa hapa, kaondokea ukaidi, kaondokea ujuba, kaondokea utundu utundu, kaondokea hivi. Huwa anaanza kuona mapema ile mambo yanapokwenda, ingawa yeye hana 100%. Na mwalimu wa skuli naye vile vile hana 100%, lakini kwa kiasi cha 99 anakuwa nacho mwalimu. Ameuona utoro wa mtoto mwanafunzi, ameuona upoto na udubu wake alionao katika kutokujibu swala lolote lile. Akiandika haitambulikani anaandika nini, akisoma sentensi hapati hata moja, anajua kwamba anafeli, asijue kwa nini. Na klasi ile anayo yeye tangu na tangu, mwaka mzima au miaka miwili, miaka mitatu anaye mtoto yule. Lakini khiari ya kufanya mtihani mtoto atapewa, na kama kuna haki ya kupewa namba yake ya mtihani atapewa na yeye kama wenziwe, na kama kuna haki ya kukabidhiwa deski lake peke yake na mtihani atapewa kama wenziwe, na kama kuna blotting paper atapewa, na kama kuna wino atapewa, na kama kuna karatasi ataambiwa kama wataka ziada ukishajaza hiyo tena tukupe nyingine, atapewa tu, atapewa tu mpaka sema basi. Na huku mwalimu anajua kwamba hilo linafeli, hajibu swala hata moja huyu, atairejesha question paper kama ilivyo. Na mwingine anajulikana, ingawa mwalimu hana 100%, lakini anamhisi tu kwa brightness alionayo mtoto huyu, moja kwa moja ana score. Asijue Mwenyezi Mungu kwa mja wake, kiumbe chake, asijue kwamba yeye atafanya duniani, lazima ajue. Lazima Mwenyezi Mungu ndo uungu wake utapotimia kumjua kiumbe chake atafanya nini kabla ya kufanya. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, tambueni Mwenyezi Mungu ilmu yake inapita kati na kati baina ya mtu na moyo wake. Hujaanza kuwaza, Mwenyezi Mungu anajua utawaza nini, hajakulazimisha mawazo hayo uwe nayo, ni fikra zako mwenyewe, shetani kapamba kwenye moyo wako, andasa zako mwenyewe, umeshiba, unafikiria sasa ulevi nitapata wapi? Hivi vitu vimekuja mwenyewe unavyo. Baadama shariba alkhamra, tizama mfano wake, baada ya mtu kunywa ulevi, qala, anasema yumo kwenye nishai, lau lam yuktab alayya shurbiha, nini msilaumu, laiti kama hapa kuandikwa kwangu mimi kunywa ulevi huu, masharibtuha, nisingeunywa mimi. Hii imeandikwa, Mwenyezi Mungu amenilazimisha, lazima nywe, na huwezi kuepukana na kalamu ya Mwenyezi Mungu bwana. Na kama atakuwa najua aya mbili tatu, atakuonyesha ya kwamba wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, atakuonyesha kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Atakuonyesha aya mbili hizo. Huyu anaulizwa, hal ittala'ta ala alghaibi, je, umechungulia kwenye ghaibu wewe? Kabla an tashrabaha, kabla ya kunywa huo ulevi. Faraaita Allaha, ukamuona Mwenyezi Mungu, kad kataba alaika shurbiha, amekuandikia wewe kwamba utakunywa, umefungua wewe lauhi mahfuz, ukaona fulani bin fulani bin fulani, kalazimishwa yeye, sina pa kufanya, hebu mkalie, ndo nishaandikiwa. Umechungulia wewe lauhi mahfuz ukaona, hata unasema hivyo. Innaka lam tatlu ala alghaibi, unayasema hayo lakini ukuchungulia ghaibu. Walam ta'rif dhalika, na wala hukutambua hayo. Inna Allaha nahaka, bali Kitu ambacho ukitazama kitabu cha Mungu na mtume wa Mungu ukimsikiliza utakuta jambo hilo Mwenyezi Mungu amekukataza wewe, an shurbiha, kutokana na kunywa kitu hicho, fasharibtaha, ukanywa mwenyewe kwa ukaidi wako. Wa amaraka bisalati, Mwenyezi Mungu akakuamrisha uswali, falam tamtathil li amri llahi, hukutaka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu hiyo. Sasa baadaye tena utamlaumu nani? Basi ndio maana Mwenyezi Mungu akasema faman wajada ghaira dhalika, atakayekuta kinyume na wema, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa ailaumu nafsi yake yeye mwenyewe. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, fa innal ihtijaja bima kataba Allah, kutia hoja kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameandika, ibaratun, akipatikana mtu mwenye kutia hoja kwa mambo hayo itakuwa ni mazingatio ya waziwazi, an iflasi fikra, kutokana na kufilisika kimawazo, kesha kabisa hana kitu, yuko hai lakini maiti kwa hapo alipo, kutokana na imani, moyo wake kafa kabisa. Ikiwa atatia hoja katika mambo ambayo kataba Allahu, wa illa, na kama sivyo hivyo, kama hakufilisika kiakili, tuseme nini? La daraba ahaduna al-akhar, kwa mfano mmoja wetu kampiga mwenziwe bure, ikiwa jisu, ikiwa bakora, ikiwa jiwe. Waqala almadrub, na aliyepigwa anashtuka, anashangaa, anamwambia lidharibi, yule ambaye kampiga, lima darabtani, wewe umenipigia nini mimi? Yakulu, atokezee mpigaji amwambie lahu, yeye kwamba lianna Allah arada dhalika, Mwenyezi Mungu ametaka hivyo. Kwa sababu wama tashauna kwenye Qur'ani illa Mwenyezi Mungu shataka hivyo nikupige. Kwa hivyo Allahu la yuridu illa alkhair, atajibiwa wewe bwana, wewe Mwenyezi Mungu hataki jambo isipokuwa khairi, hajakuamrisha umpige mtu bwana. Na hata akifika kwenye mahakama ya kidunia hawatakubali watu, watamuadhibu lazima, au itakuwa akili yake imeharibika lazima, itabidi hapo ende akapimwe lazima na wazimu. Ikiwa ataulizwa mtu umempigia nini, aje aseme kwamba Mwenyezi Mungu ametaka haya, kwa hakika akili imeharibika. Mwenyezi Mungu anataka nini? Soma Qur'an utaona, yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, hakutakieni mazito. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Mwenyezi Mungu anachokitaka ni kupokea toba kwenu nyinyi. Lakini wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, wanataka wale wanaofuata matamanio ya nafsi, antamilu mailan adhima, kwamba nyinyi mpate kumili kubaya, au kuvamieni mvamieni mbaya. Wanataka nyinyi mpotee kupotea kubaya. Hayo wanataka nani? Alladhina yattabi'una shahawati. Ama Mwenyezi Mungu yuridu an yatuba alaikum. Isitoshe, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Mwenyezi Mungu anataka kupunguzieni, akufanyeni takhfifu ya mambo. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, lakini mwenyewe binadamu tu tabia yake ndio dhaifu hal, hana msimamo. Inshallah tutakuja kuendelea tena kidogo katika maelezo zaidi ya aya mbili hizi, moja liman shaa minkum an yastaqim, na nyingine wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, ili kusalimika imani za watu zisiyumbishwe kipuuzi puuzi na maneno ya wajanja na maneno ya wabaya, kwamba ati kwenye Qur'ani inaonekana kwamba ni kitabu cha upuuzi kabisa, kuna aya au maneno yake tanaqud, hayawani, hayafahamiki, hapa imesemwa hivi, hapa imesemwa hivi, na ni silaha ambazo wanazitumia wabaya kuwaonea maskini, wanaodhulumu watu wa Kiislamu ambao hawana kitu maskini, huwachagua ambao hahe hohe hawana kitu chochote, wanawapa pesa mbili tatu, alafu anawaambia kafanyeni debate na mshahara utaongezeka zaidi. Fanyeni debate na Waislamu, waonesheni aya hizi kama tanaqud kitu gani hii, na hicho ulichokiamini ikiwa ni kikubwa ni Qur'ani, basi Qur'ani yenyewe iko hivi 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 hivi. Mwenyezi Mungu anasema la yatihi albatil, haileti makosa hii, haileti uongo. Min baini yadayhi, si mbele yake, wala min khalfihi, wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid, kwa sababu huu ni uteremsho unaotokana na yule ambaye ahimidiwaye na yule ambaye mwenye hikma nyingi mno kushinda au kuliko wote ambao kawaumba yeye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا أمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا أمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.